Bana, mambo ni mazito kweli kweli, mtazamaji wa Data Sports. Hii ni ya moto, huenda bado hujaipata vizuri. Kazi yetu ni moja tu sisi, kukujuza wewe kile kilichokuwa bora, hasa tukifanya uchunguzi wa kina mno na kukuletea kilichokuwa bora. Mimi naitwa Cisco J, niko naye hapa mwamba kweli kweli, Yusufu Mwana Katalambula. Endelea kuwa nasi sako kwa bako, tukujuze kile ambacho Young Africans wamekifanya muda huu baada ya kuiandikia barua rasmi bodi ya ligi kudai alama zao tatu, unaelewa vizuri na mabao matatu. Wanaiambia bodi ya ligi ifate kanuni, na mengi yameandikwa, niko nayo hapa, nitakusomea vizuri baadhi ya vitu ambavyo Young Africans wameviandika kwenye hiyo barua ya kwenda bodi ya ligi. Hakika lugha nyepesi inayoweza kutumika ni kwamba Yanga sasa wamezamilia ile udugu mala. Katalambula Yusufu, uko vizuri?
Yes. Yes, nipo vizuri.
Afya yako iko njema?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu nipo vizuri.
Ulipitia barua ya wananchi kabla hujapanda kwenye kipindi? Wananchi wamezamilia ujue.
Nimeona.
Mimi jana napenyezewa ile barua usiku na chanzo cha kuaminika. Bana, kwanza nikashtuka, nikasema naota ama kweli?
Mimi nilitegemea kitu hicho kwa sababu kutokana na kile ambacho kilitokea katika mchezo wa Zamalek na Al Ahly, pengine labda Young Africans walikuwa wanasubiri maamuzi gani ambayo yatafanywa na shirikisho la soka la Misri la Egypt, yes, na bodi ya ligi ya Egypt.
Al Ahly, yes, yatafanyika na bodi ya ligi pia.
Maamuzi ambayo wameyafanya nikatarajia huenda Young Africans nao wakaja na jambo jingine, na ni kweli tumeshuhudia Young Africans nao wametuma hayo maombi kuhitaji na wao kuweza kupewa alama tatu.
Okay. Ahly waligomea mchezo dhidi ya Zamalek wakisema ya kwamba hawataki marefari kutoka nchini mwao, hawana imani nao kabisa kabisa, watoke nje ya Misri ndiyo wacheze.
Yes. Hawana imani nao. Sahihi. Ndio. Yes.
Wakagoma wakasema watuleti timu uwanjani ya Tuji. Zamalek walichokifanya ni kama Yanga, wakachukua timu yao wakaipeleka uwanjani. Umeelewa vizuri eh? Baada ya kupeleka uwanjani, sasa kule kuna tofauti kidogo, marefari wakaenda uwanjani, marefari wakasimama katikati ya uwanja.
Kuna utofauti. Ndio.
Al Ahly wako wapi? Hawapo.
Wakapewa dakika 2 hawajafika.
Dakika mbili za kuwasubiri hawajafika.
Walichokifanya Al Ahly baada ya kufuturu akajiandaa kwenda kwenye tarawih.
Sawa Katalambula Yusufu, lakini tuachane na Al Ahly kwa sababu leo hapa tunapa taarifa rasmi ambayo tuko nayo.
Sahihi.
Young Africans wameandika barua rasmi kuipeleka bodi ya ligi, sio zile taarifa kwa umma kila mtu anaiona. Hii ni barua ya ndani kweli kweli, lakini mimi ninayo na nitapita nayo hapa.
Rasmi. Very sure.
Lakini kabla tujawasomea na kuwajuza wana Data Sports, wacha pia tuwape taarifa njema kutoka Bati Quality.
Yes.
Hii ni kampuni bora mno ya Kitanzania, inazalisha na kusambaza bati aina zote, zinapatikana za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani.
Sahihi.
Kwa nini ulale na uteseke na mabeseni na masufuria, usubiri nyeshe ukinge panapovuja, wakati sisi tupo tena tupo kwa ajili yako. Fika kiwandani tukuuzie bati kwa punguzo la bei ya 30%. Bati ya shilingi 40,000 tutakuuzia kwa punguzo la bei 30%. Fika kiwandani ili tukufanyie maajabu. Tunajua mvua zinanyesha, mambo ni mengi, watoto shule, mwanzo wa mwaka huu. Sasa sisi tunajali hilo na tunakupatia kilichokuwa bora. Katalambula Yusufu, nipite nayo barua.
Yes. Pita nayo.
Utulivu unatakiwa hapa.
Sahihi, pita nayo.
Utulivu, utulivu.
Unatakiwa.
Sasa wananchi wako serious.
Unatakiwa.
Katalambula Yusufu wanasema katika malalamiko hayo bwana rasmi kwa bodi ya ligi, licha ya kuomba alama tatu, wanataka walipwe gharama zote za maandalizi ya mchezo ambao ni shilingi milioni 56, unaona vizuri 435,000,
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
milioni 56 435,000.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hizi pia wanazitaka mbali na kulipwa, umeelewa vizuri, hizo pesa wanataka pia alama tatu na mabao matatu ambazo hizi pesa zimetumika, zimeainishwa katika kipengele namba 17 cha barua hiyo yenye vipengele 19.
Okay. Ndio. Okay.
Unaona vizuri eh?
Ndio.
Hizi zimeainishwa kwenye kipengele nambari 17 cha barua hiyo yenye vipengele ngapi? 19.
19.
Barua yao ile vipengele ngapi?
19.
19. Katika kipengele cha 18 sasa bwana, kipengele namba 18 Katalambula Yusufu, wanasisitiza kwamba wanataka ifahamike wazi hawako tayari kuicheza mechi hiyo katika msimu huu.
Ndio, ndio. Mhm. Mhm. Ndio. Ndio. Ndio.
Unaona vizuri, kipengele namba ngapi? 18 iko.
18 hicho.
Na kwamba mechi iliyoahirishwa kwa makosa ya makusudi ya Simba, kwa hiyo wanastahili wao wapate alama 3.
Ndio. Tatu. Ndio.
Bana we, najaribu tu kuchukua vile vipengele muhimu vile. Sasa barua pia Young Africans wameipa bodi ya ligi masaa 72.
Ndio, ndio, ndio. Masaa?
72.
Nikajua kamati kumbe ni masaa.
72.
Okay.
Yaani wewe Katalambula, wewe si uko hapa chini ya Data Sports.
Ndio.
Management ya Data Sports, wewe ndio unaandikia barua.
Na hapa masaa 72 daima mbele.
72 nyuma mwiko. Yaani sitaki masara.
Ndio.
Nyinyi si Data Sports kampuni imeniajiri mimi.
Ndio.
Kwa nini ya labda mmeshindwa kunipa mshahara wangu?
Ndio.
Tulipanga na Cisco tukarekodi kipindi.
Ndio.
Cisco kasema haji.
Ndio.
Umeona vizuri eh? Hakuna sababu za msingi.
Ndio.
Mimi nimekuja nimekaa kwenye seti, Cisco hajatokea. Kwa nini mseme mshahara wangu sipewi kwa sababu sijafanya kipindi? Na wapeni masaa 70, nataka pesa zangu.
Na mbili. Tumalizie barua.
Mkishindwa kunipa pesa zangu, nitafuata sheria ngazi ya juu.
Ndio.
Maana sasa utakwenda kwenye mahakama ya kazi, suluhisho sijui la nini.
Mwanasheria unaye? Au ndo Patrick Simon?
Mwanasheria yuko, mwanasheria yuko, Patrick Simon yupo na hawezi kukubali kudondokea pua tena Patrick Simon.
Patrick Simon. Ah, wewe.
Na kwa hili Yanga kama utakwenda mbele, lazima mtafute mwanasheria mbobevu.
Wakienda na huyo?
Mimi sina imani naye. Hiyo sina imani naye.
Patrick Simon.
Unajua
Mwanasheria.
sasa narudia vizuri hapa. Wameipa bodi ya ligi masaa 72 baada ya kupokea barua yao kutoa maamuzi ya haki na weledi kwa kuzingatia madai yao.
Na mbili. Ndio.
Sasa kipengele cha mwisho anachokisoma mwisho kabisa kule Young Africans waliandika mwisho, Yanga wanasema kama madai yao ya alama 3 na mabao 3 na gharama zao za mchezo hayatazingatiwa na kupewa umuhimu wa kupata haki yao, watalipeleka suala hili kwenye mamlaka za juu zaidi.
Cha 19.
Wamemaliza.
Wamemaliza.
Bwana, mkishindwa kufanya kile sisi tunachokitaka,
Ndio.
alama zetu 3 muhimu hatujazipata, mabao yetu 3 hatujayapata, pesa zetu hatujazipata, mkipuuza, sisi hili jambo tutakwenda nalo mbele.
Ndio. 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 Mbele.
Hiyo ndio barua ya Yanga mwanamichezo mwenzetu aliyoiandika kwenda bodi ya ligi kudai zile stahiki zao wanazoona wao ni mali yao. Pointi 3, mabao 3, lakini milioni 56 ambazo walizitumia kwa ajili ya maandalizi. Katalambula Yusufu, imekaaje?
Naam.
Unaionaje? Uchambuzi wako kidogo kwenye hili.
Kwanza baada ya kuiona hiyo barua, kuna baadhi ya vipengele Young Africans wana haki navyo, lakini kuna baadhi ya vipengele kisheria Young Africans hawapo sawa katika yale ambayo wao wanayahitaji.
Okay. Okay. Weka mambo hadharani.
Yes, tukianza na masuala mazima ya pointi 3 na magoli 3.
Yes.
Yanga stahili kupewa pointi 3 na magoli 3.
Kwa nini astahili na alipeleka timu uwanjani Katalambula Yusufu?
Unapeleka timu, nani kakwambia upeleke timu? Umeambiwa mechi imeghairishwa, unapeleka timu ili iweje?
Mechi imeahirishwa Katalambula Yusufu, sawa, lakini taarifa imetoka muda gani ya kuahirishwa mechi?
Ndio. Taarifa imetoka mapema kwamba mechi haipo.
Masaa mangapi kanuni zinasema taarifa itoke Katalambula Yusufu?
Ipo hivi Cisco. Yaani hata kama mnaingia uwanjani alafu ikatokea tatizo lolote, mechi inaweza kaghairishwa muda huo.
Ndio.
Kughairishwa kwa mechi inatokea muda wowote ule.
Sawa. Lakini kuwe na sababu muhimu na ya msingi Katalambula.
Lakini
Bodi ya ligi kwenye ile barua yao ya kuahirisha mechi imeweka nini, yani kama sababu kubwa ya mechi kuahirishwa?
tusikilizane sisi. Nisikilize sasa Cisco, nisikilize, usiwe na haraka.
Ndiyo, nakusikiliza Katalambula.
Kuhairishwa kwa muda inahitaji masaa zaidi ya kama 24.
Yes.
Lakini kuhairishwa kwa mechi inatokea muda wowote kutokana na kipengele cha sheria kinasema kwamba kutokea na sintofahamu, kikitokea maafa au kutokea jambo lolote ambalo linaweza likafanya mechi isichezwe na kuhairishwa.
Ndiyo.
Tuchukulie FC Barcelona juzi wanaenda kucheza dhidi ya Osasuna. Yalibaki masaa 8 tu, lakini mchezo ukagairishwa kwa sababu daktari wao alikuwa amefariki. Sio, unanielewa? Na hao watu ambao tunasema hapo barani Ulaya kwamba tunawaamini.
Vizuri sana Katalambula. Ndiyo.
Mnaweza mkaenda kwenye mechi, lakini wakati mnaenda kwenye mechi mwamuzi ambaye amepangwa amefariki.
Mechi inaweza kagairishwa, hakuna haja ya kwenda kumchukua mwamuzi mwingine.
Sawa. Sababu zote zina mashiko hizo.
Yes. Lakini katika hili ambalo limetokea la Simba na Young Africans, tayari bodi ya ligi wamesema kwamba kuna changamoto ambayo wameiona.
Sawa.
Yanga wamekiuka kikanuni, lakini Simba kuna sababu ambayo wameifanya.
Sawa. Ndio.
Hatuwezi tukaenda kuwapeleka nyewe mkacheze mechi wakati kuna uchunguzi ambao tunafanya nini?
Sawa.
Sijamaliza Cisco.
Ndio, nakusikiliza.
Kuna uchunguzi ambao unafanyika, huo uchunguzi, si ndio?
Unafanyika. Ndio, ndio.
Mkaambiwa mechi imegairishwa. Kwanza ili wewe upewe pointi 3, unatakiwa ufike uwanjani kwa muda sahihi wa mechi.
Okay.
Jana Zamalek na Ahly, Zamalek wamepewa pointi kwa sababu wao walifika muda sahihi wa mechi. Mchezo wa Simba na Yanga ilikuwa saa 1:15. Wewe umeenda uwanjani saa 11, saa 11:30 umeondoka, huwezi kupewa pointi 3. Unapewa pointi 3, umeenda wewe. Hakuna referee, hakuna kamisa, hakuna mtu yoyote. Yaani hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kukupa pointi 3. Ila ambacho Young Africans labda anaweza akanufaika kulipwa labda gharama ambazo zimetumika kwenye hilo, kisheria anaweza akashinda. Ama labda kama Simba ataonekana na kosa, Simba wao kwenye point ile wape. Lakini Young Africans kupewa pointi 3 kwa sababu tu kusema Simba kagomea mechi sio sahihi. Simba hajagomea mechi, ila bodi ya ligi imeghairisha mchezo.
Simba aligomea mechi Katalambula Yusufu. Taarifa ya Simba ya awali saa 7 usiku walitoa kwamba hatutacheza kesho.
Simba, sikia sasa,
Sasa hapo sio kugomea Katalambula.
kugomea mechi ni nini?
Kugomea mechi kusema wewe ukisema Katalambula Yusufu, Cisco, mimi kesho sitafanya kipindi na wewe.
Sita, ndio, sikia.
Umegomea hujagomea?
Sikia, mimi nikisemaje? Kesho sitofanya kipindi na wewe, si ndio? Alafu baadaye mamlaka akasemaje? Kipindi nyinyi mtafanya. Mimi nisipojibu.
Yes.
Baadaye mamlaka akasemaje? Basi kipindi kiondoke. Kwa yani laiti bodi ya ligi angesemaje? Kesho mechi ipo. Alafu Simba angesema mimi siji. Baadaye Young Africans angeenda uwanjani, bodi ya ligi ikawa amekaa kimya. Hapo Simba angepokonywa, lakini bodi ya ligi tayari ishaambia mchezo hakuna.
Mimi sitaki.
Simba aliandika kwamba kama hatutopata majibu mimi sitoshiriki mchezo.
Okay.
Baadaye bodi ya ligi ikasemaje? Mchezo utakuwepo.
Yes.
Hatukuwasikia Simba akizungumza chochote, lakini baadaye bodi ya ligi wakaja kagairisha.
Yes.
Kwa hiyo Simba aliandika kwamba hatoshiriki, lakini baadaye bodi ya ligi ikairisha mchezo. Lakini kama laiti bodi ya ligi ingesema mchezo upo, Young Africans akaenda uwanjani na Simba siende, hapo ndo tunasema kwamba amegairisha.
Basi kwa kumalizia, bodi ya ligi ndiyo wamelitimbanga hili. Sasa wao ndo tunaisubiri maamuzi yao, na cha msingi Yanga wameshapeleka malalamiko.
Yes.
Sasa bodi ya ligi kwa kuwa wao ndo wamelibananga, wao ndo wanatakiwa wafanyeje? Walijibie hili vizuri. Wao si kuahirisha.
Kwa nini unasema bodi ya ligi amelibananga? Kwa nini?
Sasa kumbe kwa mujibu wa maelezo yako kwamba Simba walisusia mechi, lakini bodi ya ligi wao ndo wamesema hivyo.
Ndio. Mechi ipo.
Mechi ipo, baadaye wakasema mechi hakuna, wakatoa taarifa masaa machache kabla nini ya mechi, timu ishafanya maandalizi masaa 3, mechi inaendelea, hakuna mtu aliyefariki kaka, hakuna dharura kubwa ya kuahirishwa kwa mechi.
Haipo kwa sababu pia sio kosa. Sio kosa. Kwani hiki kilichotokea kitu rahisi?
Kwenye barua yao Katalambula ulisema
Subiri, subiria, hiki kilichotokea ni kitu simple. Nikuulize wewe.
Hujamaliza Katalambula. Kwenye barua yao, nisikilize sasa, nisikilize Katalambula.
Wewe umesema mtu hajafariki, huo ni mfano. Hiki ambacho, subiria, hiki ambacho imesababisha bodi ya ligi kuahirishwa mchezo, unaona ni simple?
Ngoja nikuulize swali moja. Kwenye barua ya bodi ya ligi, tusichukulie vitu kwa mtazamo, tuchukulie vitu kwa kikanuni brother. Kwenye sawa, kwenye barua yao Katalambula Yusufu, nini sababu walioitoa ya kuahirishwa mechi?
Kanuni ndio. Ndio.
Yaani kwa sababu ilikuwa na mashiko kwamba sasa hii mechi inastahili kuna nini?
Sababu
Kuahirishwa.
kuna sheria ya kikanuni ambayo haijafuatwa, ambayo ya Young Africans kuwazuia Simba.
Yes. Ni sheria gani? Kuwazuia Simba.
Yes.
Sawa, sawa.
Lakini subiria.
Kanuni zinasemaje?
Sikia Cisco, sijamaliza.
Nisikilize sasa. Nakuuliza maswali. Kanuni inasemaje?
Subiri sasa. Kanuni zinajulikana kwamba Simba alikuwa anastahili kwenda kufanya mazoezi, si ndio?
Yes. Kufanya sawa. Young Africans wamefanya makosa kosa la kikanuni.
Wamefanya makosa kabisa kanuni.
Kanuni inasema kosa la kikanuni linaadhibiwa.
Sikia sasa.
Ngoja. Kanuni na mimi nakuachia.
Nisikilize, sikia kwanza, achana na hao maswala. Young Africans walifanya kosa kikanuni.
Ndio.
Baadaye Simba wakaja kuandika malalamiko yao kwa bodi ya ligi kutokana na kile ambacho kimefanywa nani na Young Africans.
Ndio.
Baadaye Young Africans nao wakatuma barua zao. Huu mkanganyiko, bodi ya ligi kabla mechi haijaenda kuchezwa wanatakiwa kusort, yani wanatakiwa kuhakikisha mambo yanakaa sawa ndio mchezo uwepo.
Sawa, ngoja nikuulize maswali. Mimi ninavyoelewa, si ndio?
Ndio.
Kosa la kikanuni linaadhibiwa kikanuni, lakini kosa la kikanuni haliwezi kupelekea mchezo kuahirishwa.
Ndio.
Iko hivyo Yusuf Katalambula.
Mchezo
Wakati mchezo ungechezwa vizuri, umeelewa vizuri na kosa la kikanuni walilofanya Yanga lingeendelea kufanywa nini?
Upembuzi wa lile jambo na Yanga wangeadhibiwa kikanuni, lakini hakuna sheria inayosema kwa lile kosa la kikanuni mchezo uahirishwe.
Yaani katika kitu sikia. Sawa. Katika kitu ambacho
Umeelewa vizuri? Lakini nakupa nyingine exclusive, nataka uelewe. Mimi labda uniambie yale yalikuwa ni mazingira ya mechi kuahirishwa. Bro, hizi timu za Simba na Yanga hazinaga utaratibu wa kufanya mazoezi siku moja kabla.
Sikia. Hatuishi kimazoea.
Nisikilize, unakubaliana na hilo?
Hatuishi kimazoea.
Lakini Simba na Yanga mimi nayojua kwenye mechi nyingi dabi wanazocheza hawanaga historia ya kufanya mazoezi siku moja, bali ule uwanja huwa wanaulinda.
Hiyo ipo lakini hatuishi kimazoea. Ndio. Hayo ni mazoea. Hayo ni mazoea, tunatoka huko.
Umeelewa vizuri?
Ndio.
Kwa hiyo kama ametengeneza hayo mazoezi ndio tuna
Masuala ya kulinda uwanja si hayo ni mazoea ambayo ya nje ya uwanja. Masuala ya imani ya kishirikina ya nje ya uwanja. Hapa tupo kisheria.
okay.
Masuala ya kulinda uwanja hawana mazoea, hayo ni masuala ya imani ya kishirikina.
Sawa.
Kitu ambacho tunakikosea watu wengi sana, tunaitafsiri ile barua ambayo wameandika Simba taarifa kwa umma.
Okay.
Kumbuka Simba waliandika barua kuipeleka kwa bodi ya ligi kutokana na kile ambacho sisi tunasema ni makosa ya kanuni. Wewe umesoma barua?
Mimi nayo nimesoma.
Wewe hujaisoma bwana. Wewe umesoma taarifa kwa umma, barua ya Simba.
Nimesoma taarifa kwa umma kwenye kipindi.
Ndio nisikilize sasa.
Barua nayo sikatarambula.
Kuna taarifa kwa umma na kuna barua ambayo imeenda bodi ya ligi.
Sawa. Kuna barua ya Yanga pia tunayo.
Hiyo barua mimi na wewe hatujaiona.
Mbona Yanga hii tunayo? Waliopeleka bodi ya ligi.
Nini?
Barua ya Yanga.
Yanga unayo, ya Simba unayo?
Nayo.
Ipo wapi? Acha mambo yako bwana. Ndio maana nakwambiaje, sisi tunaitafsiri taarifa kwa umma ya Simba, lakini hatuitafsiri ile barua rasmi ambayo imeenda bodi ya ligi.
Wala Sawa.
Sisi tunasema kwamba Simba hajaenda kwa sababu kafanya nini? Kazuiwa kwenda uwanjani.
Yes.
Iko ambacho wamekiandika kwenye taarifa kwa umma.
Yeah.
Lakini wao kuna baadhi ya vipengele ambavyo wameviandika ambavyo hivyo ni siri ya wao na bodi ya ligi. Bodi ya ligi baada ya kupokea ile barua kuipitia, wameona kuna changamoto.
Ndio.
Sasa ili tuwe na majibu, tuachane na mihemko, inabidi bodi ya ligi ile barua tuambie bwana Simba katika hiki ambacho wamekiomba kuna 1, 2, 3 imetufanya tugailishe mchezo na utapangwa muda mwingine.
Okay.
Katika hilo sisi hatulijui kwa sababu ni siri ya bodi ya ligi na Simba Sports Club.
Okay, kwa hiyo Simba na bodi ya ligi walikubaliana mchezo uahirishwe, Yanga haijashirikishwa.
Hawajakubaliana.
Yanga hajashirikishwa.
Nisikilize.
Kama alishirikishwa, kwa nini Yanga alikuwa na msimamo game ipigwe?
Nini?
Katalambula.
Yanga kashirikishwa. Yaani Simba wameandika barua kwa bodi ya ligi.
Wala mambo mazito Katala.
Sijui umeelewa? Tunakwambia nisikilize, wewe ndio unatia uzito, lakini mambo ni mepesi.
Sawa.
Simba kaandika barua kwa bodi ya ligi. Ushaona, ambao mimi na wewe hatuijui.
Okay.
Bodi ya ligi akipokea ile barua na wao wamewatumia Young Africans ipo hivi. Na ndio maana Young Africans mapema akasemaje, huu mchezo haurudiwi. Kwa sababu pengine walishapewa taarifa. Mwisho wa siku bodi ya ligi anakuja anatoa taarifa, Young Africans taarifa wameipata.
Ndio.
Yaani Young Africans taarifa wameipata na Simba taarifa alitoa.
Sawa. Wameipata.
Na hii kitendo cha bodi ya ligi kugairishwa mchezo, wote wawili walikuwa wanajua, Simba na Yanga. Sema Young Africans hakuwa tayari mchezo ule kugairishwa, yeye Simba alikuwa tayari mchezo ule ugairishwe.
Okay. Sawa, lakini mimi ninachozungumza hiki sitaki ujibu, nazungumza tu mimi binafsi. Nazungumza binafsi.
Wewe unaongea, yani wewe unaitafsiri taarifa kwa umma. Yaani mimi hapa naweza nikaandika, mimi hapa naweza nikaandika barua labda uongozi wa Data Sports.
Sawa. Sawa.
Alafu baadaye nikaja kuposti taarifa kwa umma, vitu vingine ambavyo vile ambavyo nimeviandika kule nisiviguse kabisa.
Yes. Havipo.
Yes.
Na ndio maana Katalambula mimi nasemaje? Bana, ukiangalia scenario kama vile kuna kitu kilikuwa kinatafutwa. Binafsi nasema kwa sababu sijawahi kuona Simba na Yanga kufanya mazoezi siku moja kabla ya mechi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa wanapokutana wao. Lakini kwa nini siku ile?
Simba na CEO mpya.
Tunajiuliza. Sawa, sio mpya, ameleta mambo mapya. Mmekatazwa kufanya mazoezi. Sheria ya kikanuni ipo. Tafuteni uwanja mwingine. Mkafanye mazoezi
Sheria ipo hivyo. Sheria ipo hivyo.
Tuishie hapa.
Unafanya mazoezi kwenye uwanja ambao unaenda kuchezewa mechi.
Tuishie hapa. Tuishie hapa. Tuishie hapa.
Ya hamna sheria, utafuta uwanja mwingine.
Tuishie hapa.
Jana Azam amefanya mazoezi kwa mwanga wa gari. Yaani gari imewaka anafanya mazoezi hapo.
Wanafanya Azam. Azam alicheza na nani na Kagera Sugar ile.
Kagera.
Umeona vizuri eh? Wakawasha magari yao na hawajagomea mechi.
Si wameingia uwanjani kwenye pichi? Simba amezuiwa nje. Huwezi kufanya mazoezi barabarani.
Hebu hapa duniani samani bro, nataka kufahamu. Hapa duniani timu gani? Si ndio? Kwa hapa duniani. Umeelewa vizuri eh? Ilizuiwa kufanya mazoezi, ikagomea mechi na bodi ya ligi wakasapoti.
Hakuna timu ambayo imefanya ushamba kama wa kuwazuia watu kuingia uwanjani.
Ipo.
Ipi? Mimi sijui.
Medeama ilishawahi kuwazuia Yanga kufanya mazoezi.
Yanga kufanya mazoezi Medeama ikawaje?
Yes. Yanga walisema hatuchezi na mwisho wakacheza.
Haikuwa Medeama, ilikuwa Rivers United, na hawakuzuia kufanya mazoezi, bali Yanga aligoma kwa sababu kuna baadhi ya wachezaji waliambiwa na COVID-19.
Timu gani? Rivers United. Timu Gani ishawahi kukosa kufanya mazoezi?
Kwa ninavyofuatilia mimi mpira na hili sakata ambayo nimelifuata, sikuwahi kuisikia timu imemzuia mgeni kufanya mazoezi.
Ipo. Bwana, sawa, huyo ni Yusuf Katalambula, na wewe pia unaweza kuniandikia kwenye comments timu gani duniani labda ilikosa uwanja ule kwa shughuli mbalimbali ama kuzuiwa na wageni na wenyeji wa mchezo, haikufanya mazoezi alafu mechi kairishwa.
Kama ipo niambie, nitakuwa tayari kurekebishwa.
Unaweza uka comment hapo chini ili tuwekane sawa. Lengo ni nini? Kutengeneza mpira wetu kae kwenye mstari. Mimi naitwa Cisco, nilikuwa na hapa Katalambula Yusufu Mwamba. Kweli kweli hapo vimekutana vyuma. Mnyamwezi huyu kazi yake kubeba mizigo mizito. Kwa hiyo hata ili jambo amelibebea kwa uzito. Sisi Waluguru bwana, sisi ni wajanja wajanja, tunapita tu mle mle. Kwa hiyo mambo mazito bwana. Yusuf Katalambula, tarudi tena.
Poa.